Pale mochwari ndio mimi ni mlinzi. Nilikuwa mlinzi, sio mlinzi, nilikuwa mlinzi. Lakini kuna vitu ambavyo vilisababisha mimi niache kazi hiyo na nichukie kabisa. Watu wapo ndani na milango imefungwa, haijafunguliwa.
Ase, pole sana. Ikawaje sasa?
Kipindi sasa mimi nilivyowaona wala hawakustuka chochote, lakini waliniambia nitulie, wamalize kazi yao waondoke. Sasa jambo ile mimi sikulichukulia poa sana. Ni jambo ambalo liliniacha mimi na uoga. Kwa hiyo sikuelewa tena. Unaona? Lakini siku hiyo nilijikaza kidogo. Ijapokuwa sikuelewa nilijikaza, maana nilishashauriwa kidogo nikaambiwa kwa hiyo mambo ambayo utakuwa nayaona kidogo vumilia. Sasa watu hao walikuja wakaniomba mimi. Kwa hiyo ni waruhusu waingie ndani. Wafanye mambo yao afu waondoke. Sasa nilikosa cha kuwajibu. Kwa hiyo ndo mambo ambayo yalitokeaga siku hiyo nikashindwa kuvumilia.
Abedi TV.
Okay, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV? Uko na mimi mtangazaji wako mpendwa Sam Samboy. Nyuma ya kamera yupo Mr. Santo na amefanya kazi nzuri sana ya kutuwezesha leo kuonekana mbele ya green yako. Sasa pamoja na yote, tupo kwenye kijiji cha zoni ya pili AD. AD tupo hapa mtaa kwa mtaa ili tuhakikishe tunakuletea kitu kizuri ambacho ni bomba na ambacho kitaenda kukufurahisha. Eh bwana, nimeamua leo kuingia kitaani na nimekutana na Mr. Kaka hapa, anaitwa Mr. Danger. Danger kama Danger. Ni kijana ambaye aliamua kujikita kwenye mambo fulani hivi ya kimaisha ili apate angalau hata tonge ya kuweka wapi kinywani. Unajua bila tonge mwanangu, maisha sasa hivi ni hayaendi. Alikuwa ni mlinzi wa monchwari, sehemu ambayo kunapohifadhiwa miili ya watu, eiza maiti kwa Kiswahili ambacho kitakuwa ni rahisi sana wewe kuelewa. Lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo zilimsababishia yeye achukie kazi hiyo, na hizo changamoto ndizo leo ametuita sisi kama Abedi TV aje kutuelekeza na tuelewe ni nini sababu ya yeye kuachana na kazi hiyo, na sasa hivi ni director mkubwa sana hapa kwetu Kigoma. Na full story utaenda kuelewa, maana yeye alituita hapa ili tuelewe ni kipi ambacho kimesababisha atuite. Bas kuwa na mimi makini mwanzo mwisho ili uelewe ni kipi ambacho kimesababisha tufike hapa. Full story, come on. Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Fresh kabisa.
Kabisa.
Okay, jina lako halisi, jina ambayo ulikabidhiwa na mama na baba, yani jina la ukoo, unaitwa nani?
Naitwa Majaliwa.
Majaliwa.
Ndio.
Okay, ni kipi kilisababisha usipendelee sana kuitwa Majaliwa uite Danger?
Unajua kwenye maisha watu tunapitia vingi sana, na kwa vile vitu tunavyopitia ndio vinasababisha life yako kubadilika. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo nilivyopitia katika maisha yangu na bado napitia ndio vilivyosababisha mimi nabadili jina nikaitwa Danger.
Okay, vizuri sana. Ase, jana usiku ulinipigia simu ukaniambia kuwa jambo hili huhitaji likuishie tu kichwani, unatamani kuambia watu kupitia Abedi TV changamoto ambazo zilikukuta kwenye kazi ya ulinzi wa monchwari.
Pale mochwari ndio mimi ni mlinzi. Nilikuwa mlinzi, sio mlinzi, nilikuwa mlinzi, lakini kuna vitu ambavyo vilisababisha mimi niache kazi hiyo na nichukie kabisa. Yeah.
Okay. Umesema kuwa kuna vitu ambavyo vilisababisha uchukie kazi hiyo na muda huu huhitaji hata kuisikia. Okay, swali moja kwako. Ni nani ambaye alikushawishi ufanye kazi hiyo?
Hamna, hakuna mtu aliyenishawishi kufanya kazi hiyo, bali tu ni kwenye harakati za kusaka maisha tu. Yeah.
Vizuri sana. Okay. Ni changamoto ipi ambayo ilikukuta kwa mara ya kwanza kwa kuanza kazi yako ya ulinzi wa monchwari?
Mara ya kwanza nilivyoanza kazi ile, tuseme kazi ilienda vizuri. Na nikakaa baada kama ya miezi miwili tu kazi inaenda poa. Lakini ilifika stage ya kama naelekea mwezi wa 4 hivi. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vilipitika pale. Yaani ni vingi ambavyo vinapitika pale.
Asante sana. Ni mambo mengi ambayo yalipitika hapo. Na Kipindi ambacho umeanza kazi, ni ugumu gani ambao uliona kwa mara yako ya kwanza kwa kufanya kazi hapo kidogo?
Ugumu nilioona ni, unajua mwanzo wa kazi lazima wanasemaga mwanzo ni mgumu. Maana kuna vitu ambavyo nilikuwa sizoei, lakini ilibidi nivizoee tu. Maana kipindi mara ya kwanza naanza kazi ni kipindi ambacho kuliletwa mwili. Sasa mimi na mwili ambao unaitwa marehemu, ilikuwa ni vigumu sana mimi kuzoeana. Kwa hiyo sasa niliona kama vile hali ngumu na mwili wangu nikawa najihisi vibaya sana. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana mimi kuzoea hali ile.
Okay. Vizuri sana. Amesema kuwa kwa mara ya kwanza kazi ilimjia vigumu kwa sababu kwanza tu alivyoingia kazini alikutana na changamoto ambayo ilikuwa ni ngumu kidogo kwake, kwa sababu alipewa ripoti ya kupokea maiti na kidogo alikuwa na huo oga oga wa kazi. Sasa hiyo maiti ilikuwaje hadi ukawa na hofu na hiyo maiti?
Maana maiti yenyewe tuseme, kusema kweli, mimi sijawahi kaa sehemu ambako kumefariki mtu nikamwona mtu kabisa huyu hapa ambaye amefariki amekaa mbele yangu hapa. Sijawahi. Sasa ile ilikuwa ni kama vile mara ya kwanza. Sasa nikawa kama vile siamini kama mtu amefariki kweli. Na haikuishia hapo tu. Kipindi sasa huo mwili tuliuingiza ndani, ilibidi sasa kuanza jaza fomu, watu wameondoka. Nilipomaliza kujaza fomu, ilibidi niweke mwili ndani. Nilipoweka mwili ndani, ikabidi niondoke sasa. Kabla sijapiga hatua kama 4 hivi, nikasikia mle ndani mnagongwa.
Hapo hapo, sorry, yani nisikukate. Kipindi ambacho huo mwili uliletwa ilikuwa ni usiku aidha ni mchana?
Ilikuwa ni usiku.
Usiku wa saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 3.
Saa 3 ya usiku.
Ndio.
Okay. Tuendelee.
Kipindi sasa nilivyosikia kuna gongwa mle ndani, ilinibidi nirudi kwa uoga lakini. Nilivyorudi sasa kitu nilichokutana nacho, sisi kuweza kuvumilia. Kitu chenyewe ilikuwa ni ule mwili sasa uliamka. Na ulivyoamka ulinipa mimi wasiwasi. Na isitoshe tena ukaanza kuongea, akawa anadai kwamba naomba nimfungulie aondoke. Sasa nikawa kama vile nimetamaki. Kwa hiyo sijui nilifanyeje na niliamueje, yani sikuelewa. Yaani nilijikuta tu asubuhi tu nipo ofisini pale. Kwa hiyo sielewi mambo yaliendaje.
Okay. Wanasema kuwa mwili uliamka ukaja ukakugongea, nahitaji nirudi sehemu ambayo nilitoka. Okay. Baada ya tukio hiyo asubuhi kucha, ni ulikuta mwili bado upo aidha mwili ulikuwa umetoka?
Kiukweli sikurudia tena kuangalia, maana ndo muda wangu wa kazi ulikuwa umeisha. Kwa hiyo sikupata tena muda wa kuangalia, nikapita naondoka, akaja mwenzangu.
Okay, baada ya hivyo ndo uliamua kuacha kazi aidha ukaamua kuendelea na kazi pamoja na changamoto zote hizo?
Sio kwamba ndo ilikuwa changamoto ambayo ilisababisha mimi naacha kazi. Ndio niliogopa sana na niliomba kabisa nikapewa likizo ya wiki moja, nikapewa. Baada ya kupewa hivyo nilirudi kazini. Na nilivyorudi kazini mwenzangu akawa ananishauria, nikaeleweshwa kila kitu na wakuu wangu pale wakanielewesha kila kitu. Kwa hiyo nikakaza kabisa kiume. Nikawa nakwenda nazoea sasa mdogo mdogo na mambo yakakaa, lakini mambo ya kuishia hapo. Na tuseme sasa ndo yalianza sasa kuzidi sasa.
Yaani ndo kama vile kulikucha sasa. Jamani, usiwe kando na mimi, kuwa na mimi makini, utaelewa ni kipi ambacho kilisababisha kijana huyu amekataa katu katu kufanya kazi ya monchwari. Amesema kuwa changamoto ndo zilizidi, yani kuliko changamoto ziishe. Ase, unajua ndugu zangu, tuwe na wasapoti sana vijana hawa, maana ni vijana ambao wanapitia changamoto nyingi sana. Usiombe kuwa mlinzi wa monchwari, subiri, kaa tu hapo chonjo, utanielewa. Okay, baada ya changamoto hiyo ulisema changamoto ndo zilizidi. Changamoto nyingine ambayo ilikukuta ni changamoto gani?
Maana changamoto zinazotokea pale, yani leo kikitokea kitu, ujue kitakachofuata kesho ndio kikubwa zaidi ya ambacho kimetokea leo.
Okay, yani kama vile unanishawishi nihitaji kujua ni changamoto ipi nyingine ambayo ilikukuta Kama changamoto ipi nyingine ambayo ilikukuta wewe kama wewe kwenye kazi yako hii?
Na kabla ya kuelezea changamoto iliyonikuta siku hiyo, maana kuna ile kauli ambayo wanasemaga hivi, unaweza kumsikia mtu anasema kama hivi, nimetoka nyumbani nimeaga. Sasa mimi nilikuwa sijaaga.
Kwa hiyo
Kwa hiyo vitu ambavyo vilikuwa vinanitokea mimi na vitu ambavyo vilikuwa vinamtokea mwenzangu ni tofauti. Yaani nilikuwa naona kama vile mimi ndo naonewa. Maana pale kuna muda utakaa usiku, maana mimi nilikuwa na zamu ya usiku. Nikikaa hivi, yani ilifika stage kuna muda nitaka kuchanganyikiwa. Maana kuna vitu ambavyo vilitokea pale ambavyo sijawahi kuona katika maisha yangu.
Yes.
Ndio nikiwa pale ofisini, milango yote waga tunafunga. Kwa hiyo muda huo hairuhusiwi watu kuingia ovyo. Sasa nilijikuta nakuja kuona watu ndani ambaye siuelewi. Unaona? Vitu wanavyovifanya ni vitu vya kishirikina.
Yaani inafika stage ambapo mnafunga milango yote, lakini ukashangaa milango yote iko wazi.
Ilikuwa imefungwa. Milango ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo watu wapo ndani na milango imefungwa, haijafunguliwa.
Ase, pole sana. Ikawaje sasa?
Kipindi sasa mimi nilivyowaona wala hawakustuka chochote, lakini waliniambia nitulie, wamalize kazi yao waondoke. Sasa jambo ile mimi sikulichukulia poa sana. Ni jambo ambalo liliniacha mimi na uoga. Kwa hiyo sikuelewa tena. Unaona? Lakini siku hiyo nilijikaza kidogo. Ijapokuwa sikuelewa nilijikaza, maana nilishashauriwa kidogo, nikaambiwa kwa hiyo mambo ambayo utakuwa nayaona kidogo vumilia. Sasa watu hao walikuja wakaniomba mimi. Kwa hiyo ni waruhusu waingie ndani. Wafanye mambo yao afu waondoke. Sasa nilikosa cha kuwajibu. Kwa hiyo ndo mambo ambayo yalitokeaga siku hiyo nikashindwa kuvumilia.
Okay. Vizuri sana. Wanasema kuwa walinzi wa monchwari bila bangi, bila kinywaji chochote kile huwa hawawezi kazi hiyo. Vipi wewe, umeshawahi kutumia kinywaji chochote kile?
Hapana.
Uliwezaje kufanya kazi hiyo?
Hapo kama nimewezaje kufanya kazi hiyo? Unajua vijana tunatembea sana. Na kwa kutembea huko ndo waga tunapata connection nyingi. Maana nilikutanaga na masela wangu fulani wakaniambia kwamba kuna mchongo wa kazi. Na kwa kuwa na mimi nilikuwa na uhitaji wa kazi sana. Yani ilinibidi tu nijitolee na kwenda kufanya kazi hiyo.
Okay. Vipi sasa? Sasa hivi unajihusisha na masuala gani? Kama jinsi ulisema kuwa baada ya siku hiyo kazi hiyo ukaamua kuachana nayo. Sasa hivi vipi kuhusiana na kazi yako ya udirector?
Sasa hivi kazi yangu ya director inaenda poa kabisa na ipo sawa. Na kwa sasa hivi ndo nasimamia. Na sasa hivi nakaa hatua kidogo.
Okay. Ni kipi kimekushawishi, aidha ni nani ambaye alikuelekeza kuwa una kipaji cha udirector?
Kipaji hakuna aliyenielekeza. Yaani nitumie tena ile kauli ya kusema kwamba ni kwenye njia ya utafutaji. Na kwenye utafutaji ndo ikatokea neema. Yaani useme kama ndo ikatokea sasa njia ya kusema kwamba niingie hapa. Kumbe panapoingia ndo mahali penyewe sahihi hapo hapo.
Okay, nafikiri kabla ya yote nilikuuliza swali mbili. Nilikuuliza ni nani ambaye alikushawishi na vile vile ni kipi ambacho kilikushawishi. Kipi kilikushawishi wewe kufanya kazi ya udirector?
Ambacho kilinishawishi. Maana kazi hiyo yenyewe kwanza nilikuwa naitaka. Mimi mwenyewe nilikuwa naipenda. Kwa hiyo hata nilikuwa ninavyoona wenzangu wanafanya vile nilikuwa natamani. Sema tu nilikuwa nakosa tu naanzeje kufikia pale walipo.
Okay. Kwenye kazi ya udirector kuna ugumu gani ambao unakutana nao?
Kwenye udirector kuna changamoto zipo nyingi sana kabisa za kuvumilia. Zipo nyingi. Maana kwenye udirector ni una direct watu, sio nyama zile. Sasa unajua sehemu ambako pana watu wengi, wewe mtu ambaye unaongoza watu wengi, lazima kuna changamoto nyingi. Kelele huwa zinakuwa nyingi, lawama zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ni jambo la kuvumilia, maana nimeshazoea hata hivyo. Yeah.
Okay, juzi juzi hapa nilikutana na wewe upo shooting, lakini nilivyofika hapo nikakutana kuna migogoro, yani kulikuwepo na kutokuelewana kwenye hiyo shooting. Kwa nini iwe hivyo?
Ndiyo.
Kwa ule muda uliofika ambao ukakuta kuna vurugo ni kutokana na wasanii. Wasanii wenyewe ndo cha kwanza kulikuwa hakuna heshima ambayo ilikuwa inatendeka pale. Maana wasanii wenyewe walikuwa na dharau, unaona? Na dharau yao walikuwa hawaifichi. Yaani unakuta hata mbele za watu tu dharau yao wanaonesha. Sasa ikafika hatua mpaka dharau zao zinapitiliza mpaka kwa sisi madirector. Kwa hiyo sisi madirector kama sisi hatukuvumilia. Kwa hiyo tuliamua na sisi kwanza tuongee, na ndio maana ulikuta vurugu ambao ipo pale vile. Kwa hiyo tulikuwa tunaeleweshana, kwa hiyo wenyewe ambao tulikuwa tunawaelewesha walikuwa hawaelewi. Maana unakuta mtu unamwambia fanya hivi akuelewi, unamwambia fanya hivi akuelewi. Kwa hiyo sasa ikafika hatua mpaka wenyewe wanakuambia kwamba na hata kazi hii tunayofanya leo hapa tuna uwezo wa kuimaliza sisi. Unaona?
Okay. Swala kama hilo, aidha majibu kama hiyo, wanayachukuliaje wewe kama wewe kiongozi unapokuwa unaambiwa hivyo na upo kazini kwako?
Mimi niseme ni ndio ni lazima nijisikie uchungu. Lakini kwa kuwa najua kile kitu anachokifanya yeye ni faida yake, sio faida yangu mimi. Kwa hiyo sometimes tena nachukulia poa. Hata akiharibu anajaribia yeye, sio ananiharibia mimi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Vile vile wanatuambia kuwa madirector ni watu ambao wanauelewa na kitu ambacho wanafanya, na vile vile huwezi kuwa director kama hujawahi kupitia shule ya udirecting. Sasa wewe kama wewe ulisomea wapi, aidha una uwezo gani wa udirecting?
Yeah. Mimi nisikudanganye, sio kwamba nimesoma.
Yes.
Hamna, mimi sijasoma, lakini kwenye sanaa yetu hii wanawaga wanasema kwamba hakuna asiyejua, kila mtu ni mwalimu kwa mwenzie. Na kupitia hiyo kauli ya kila mtu ni mwalimu kwa mwenzie ndio ilisababisha mimi ninajua na hadi nikapewa nafasi ya uongozi.
Okay. In short, manake wewe ni director mtafiti.
No, hapana. Mimi sio director mtafiti. Lakini mimi ni kitu ambacho kipo ndani na watu walikiona. Waliona huyu mtu anafaa kuwa hapa na ndio maana nikawa nipo hapa hivyo.
Okay. Kama jinsi nilikuuliza mwanzoni hapa, ni nani ambaye alikuwezesha kuwa director?
Aliyeniwezesha kuwa director. Okay. Hapo nimekuelewa kidogo. Aliyesababisha mimi hadi nimefika kwenye hatua ya udirector hii ni director anaitwa Director Moses. Kwa hiyo ndo mimi nilianzia pale. Nilipoanzia pale, kwa hiyo nikawa napanda level kidogo kidogo na hadi kafika hatua, sio kwamba ati mimi udirector nilijipea mwenyewe, hapana. Ilifika hatua kuna vitu ambavyo vilitokeaga katikati pale, ikafika hadi hatua tulikuwa na mwenzangu wawili. Ndio tukapewa uongozi wa kuona sisi ndo tunauelewa zaidi ya wenzetu. Ndio tukapewa udirector. Na tulivyopewa kazi ilikuwa ni ngumu sana, maana ilikuwa kama vile ni ugeni fulani ambao tumepewa hivi. Kwa hiyo kazi ilikuwa ngumu, lakini sio hapo tu. Kwa hiyo tulipambana, tukajikaza na hadi tukazoea, tukaanza kuona kabisa mambo yote yanaenda poa kabisa.
Umeshawahi kuact? Yaani ni nyingi sana kiasi kwamba idadi hujui tena.
Ya, sijui na zingine bado nimesahau kabisa.
Okay, filamu yako ya kwanza wewe kuact ilikuwa ni filamu gani? Inaitwaje?
Inaitwa Akicha Binti Nyoka.
Akicha Binti Nyoka.
Ndio hiyo.
Okay, kwenye filamu hiyo uliact sehemu gani na uliact kama nani?
Kwa filamu hiyo mimi nimeact kama rafiki wa mpenzi ya mtoto wa mfalme.
Okay, uliact kama rafiki yake na mtoto wa mfalme.
Mtoto wa mfalme.
Okay, na filamu hii ya kwanza ambayo wewe uliact, uliona kuna kaugumu gani?
Mwanangu, kweli kulikuwa kuna ugumu mwingi. Maana ndio ilikuwa mara ya kwanza na ndio ilikuwa mara ya kwanza kuchungulia kamera. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida. Sio kwamba ilinipa mimi tu, mpaka director ambaye alikuwa anasimamia ilimpa shida. Kwa hiyo lakini mambo yalienda sawa, mambo yakakaa na hadi tukamaliza.
Okay, filamu yako ya kwanza kudirect inaitwaje?
Filamu ambayo nimedirect mimi inaitwa Nyota.
Inaitwa Nyota.
Ndio.
Okay, palikuwepo na ugumu gani kwenye hiyo filamu wewe ambayo uliongoza?
Changamoto yenyewe ndo zile ambazo ulioniuliza hapa. Kwa hiyo ndio ilikuwa movie yenyewe ile ambayo tulikuwa tupo location siku ile. Na changamoto ambazo zilikuwepo pale ni kama nilivyokuambia, wasanii wenyewe. Siku ile kutokea vurugu nyingi sana. Kwa hiyo changamoto zile niliziona kwanza tuseme ni Ni ngeni, lakini sio ngeni kivile, maana ni vitu hata na mimi nilikuwa naviona kipindi sijawa director, maana nilikuwa naona hata mimi nilikuwa nasumbua, lakini sio kama vile. Nilikuwa msumbufu, lakini nilikuwa msumbufu nayejielewa. Kuna mahali natia ni vurugu na sehemu nyingine sitie vurugu.
Asante sana. Sasa kwa madirekta hapa kambini, unaona ni nani ambaye sasa hivi anakufikia wewe kwa uwezo, aidha ni yupi ambaye unamzidi kidogo uwezo?
Hamna, mimi nipo kawaida tu.
Upo kawaida?
Ya, nipo kawaida.
Okay, vipi, ni director gani ambaye huwa unakubali sana kwa hapa kambini?
Nemkubali.
Aidha ni wangapi basi? Toa hata idadi ya madirekta watano ambao wewe kama wewe unakubali kwa kazi yao ambao huwa wanafanya.
Mimi ni mtaji Moses na anaitwa kidogo jina imenipotea.
Ni Moses na
Anaitwa Peter mwingine.
Okay, anaitwa Peter kama Peter. Yaani hao ndo madirekta ambao wewe unakubali.
Ya, ndo nao wakubali hao.
Okay, tofauti na hao idadi hata basi ya mtu mmoja kama nyongeza.
Hakuna.
Hatari sana. Okay. Neno moja kwa director wako Moses, vile vile kwa director wako Peter na kwa madirekta wote hapa kambini.
Mimi niseme tu shukrani, maana sio kwamba nimepita kwa hao tu. Nilipita kwa sehemu nyingi. Kwa hiyo vile vitu walivyonisaidia mimi ndio vimesababisha mimi kuwa hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu shukrani kabisa.
Okay. Vipi kuhusiana na madirekta wengine kwa hapa kambini na kazi zao, unasemaje?
Niseme wapo vizuri japokuwa sijawahi kuwafikia, lakini kazi zinaonekana. Kwa hiyo kwa kuwa kazi inaonekana ni nzuri, kumbe anayesimamia, aliyesimamia yupo vizuri.
Okay, neno moja basi kwa watazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani.
Mimi niseme tu asante kwa kunifuata hapa nyumbani. Kwa hiyo niseme tu asante na muendelee. Muendelee.
Okay. Nafikiri watazamaji wa Abedi TV wanakutazama muda huu na wote ni macho kwako. Waambie basi neno moja ya kuwafariji.
Na kuwafariji, naomba wanitafute.
Wakutafute.
Yeah.
Okay, huna hata neno moja la kuambia kuhusiana na Abedi TV?
No. Maana wakinitafuta ndo watapata neno mimi kuambia kuhusiana na Abedi TV.
Okay, vizuri sana. Jamani, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, na tulikuwepo na kijana wetu Danger, aidha Maja jina lake la hasili. Basi naamini ya kuwa ukiwa na sisi kila kitu kitaenda kukaa vizuri ulimwengu mzima, na sio tu ulimwenguni, hata kuzimu mwanangu. Kama kuna uwezekano wa Freemason, share kazi yetu huko, sisi bomba tu tutazidi kukukubali, maana wewe ndiye bosi wetu na wewe ndiye unatuwezesha. Basi kama kuna maswali ambayo tulisahau kumuuliza kijana wetu, comment tu hapo, tutamrudia tena, maana tupo hapa kwa niaba yake na tupo hapa kwa niaba yako wewe. Kwa hiyo tunakuheshimu na tunakutii wewe kama bosi wetu wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Okay, chao chao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.